Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Kuna ajenda mbili za kuzungumza. Ajenda ya kwanza ni ya yeye mwenyekiti na yale ambayo ameyazingatia, na ajenda ya pili ni ya kwangu mimi kuelekea kwenye mchezo wetu kule. Lakini sasa ajenda kubwa ni hii ya mwenyekiti ambayo ataizungumza. Mwenyekiti, mbele yako ni waandishi wa habari, karibu uzungumze yale ambayo ume.
Ya karibuni, siku nyingi hatujaonana ni kwa sababu ya majukumu. Kama alivyosema MCO wa klabu, leo tuna kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji, lakini ambacho pia tulidhani kwamba ni muhimu pia kukutana na press. Baadhi hapa wajumbe wa kamati ya utendaji, wengine hawapo kwa sababu wamesafiri na timu na wengine wana udhuru. Kwa hiyo tuliopo tumefika, na lengo kubwa la kikao chetu, moja, mengine atazungumzia MCO, lakini kikubwa ni kwamba tunataka tuwaambie tu kwamba wanayanga na Watanzania kwamba klabu wachezaji wake wamefika salama Cairo na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, na sisi ambao tumebakia huku tunawaombea kila la heri kwamba wote kesho waliokwenda wamsafiri waamke salama, watu wakilishe. Tuna imani kwamba watafanya kazi nzuri. Lakini la pili ilikuwa ni swala la kuwashukuru wanayanga ambao muda wote toka ligi imeanza hii ya TPL pamoja na michezo ya kafu wako na timu yao. Muona juzi mechi ya Mwanza watu wametokeza kwa wingi, ni jambo jema kwamba bado watu wanafuatilia timu yao. Kwa hiyo tuwashukuru tu watu wa Yanga waendelee kutupa support, waisupport timu yao, na niseme tu kwa niaba ya kamati ya utendaji, kama timu haifanyi vizuri ndio muda baada ya mambo mengi. Kama vizuri tuwe pamoja, timu kwa pamoja. Kwa hiyo uongozi tunafurahishwa sana na support ambayo wanachama na wapenzi wanaendelea kuipa support klabu yao. Tulikuwa na mechi juzi Mwanza, turnover ilikuwa ni kubwa na tuna imani kwamba wataendelea kufanya hayo. Sasa baada ya kusema hayo, ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kuwatambulisha watumishi wapya. Nadhani tulipoingia tu madarakani tulitangaza nafasi ambazo hatimaye leo tumeanza kuwapata wale ambao tulidhani kwamba watatusaidia. Imechukua muda mrefu kuwapata kwa sababu hata wenyewe walikotokea walikuwa na kazi zao. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na shughuli yake unataka kumleta kwako, kuna muda ule ambao lazima naye ajiandae kabla hajaja kwako. Kwa hiyo rahisi kwamba umemtafuta leo, umempata leo, kesho atakuja. Kwa hiyo wao walikuwa na simu zao za kazi, imechukua muda na kule waliko kuwepo kuondoka. Hatimaye baadhi yao wameanza kuripoti na tumewapata leo. Kwa sababu ni siku njema ambayo mwanze kuona ni nani yupo na nani ambaye pengine hajafika. Tunao wakurugenzi hapa watatu, tutawatambulisha, na tuna mfanyakazi ambaye tulikuwa naye ambaye tunambadilishia majukumu. Kwa hiyo kwa kuanzia nitaanza kuwatambulisha Bwana Kabea, utapata nafasi ya kuongea. Anayefuatia ni Bwana Thabit Kandoro, yeye nafasi yake ya kwanza ni mkurugenzi wa mashindano, lakini pia atakaimu katibu mkuu wa klabu. Kwa na yeye atapata nafasi ya kuongea baadaye baada ya siku mazoezi press. Naomba ukae. Tunaye pale anayesimama watatu Bwana Simon Patrick, yeye ndiye atakuwa mkuu wa kitengo cha sheria, swala yote ya legal affairs ya klabu, na yeye kama kwa wenzake walikuwa na shughuli zao, imechukua muda kutoka kule kuja huku kuja, lakini kwa niaba ya kamati ya utendaji tuwashukuru hao watatu ambao tayari wamesharipoti. Naomba kae tu, kwa sababu wameonyesha dhamira ya kuja kuisaidia klabu, na kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunawashukuru kwamba wamekubali na wako tayari kuja kusaidia na sisi. Kwa hiyo nadhani mambo mengi sasa yatakwenda vizuri. Lakini tunaye pia ambaye mnamfahamu DISMAS Ten. Yeye ni mkongwe Na kamati ya utendaji tulimkuta akiwa ndio MCO wetu, baadaye tukampandisha cheo akiwa kaimu katibu mkuu kwa miezi 4. Amefanya kazi ile vizuri sana na tumeridhia kwamba tuendelee naye, akawa ni sehemu ya wafanyakazi wa klabu. Lakini sasa yeye kuanzia jana atakwenda kitengo cha masoko, kwa atakuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa idara ya masoko ya klabu. Kwa hiyo Dismas atakuwepo, lakini sasa atahamia moja kwa moja kwenye upande ule wa masoko. Sasa baada ya kuyasema hayo, nilidhani tuwape muda wazungumze, muwasikie. Sasa kama kutakuwa labda niongozwe na MCO, tuwape nafasi wazungumze.
Kwa majina naitwa Simon Patrick. Mimi nina taaluma ya sheria na hapa Yanga nimekuja kuisaidia klabu yangu pendwa katika upande wa sheria. Kama walivyokuwa wakisema na wakitangaza nafasi ya kazi ni kwamba walihitaji mtu wa kuwasaidia au kuisaidia klabu katika upande wa sheria. Ndio maana nilipokuja mimi nitakuwa nikisaidia klabu katika mimi nitakuwa naisaidia klabu katika masuala yote ya kimkataba, yani mikataba yote ambayo Yanga itakuwa naingia, basi mimi nitakuwa na guide in the right way. Pia nitakuwa nikiwakilisha Yanga katika masuala yote ya kisheria, kwamba kama kuna jambo wanataka walifanye, wanatafuta ile correspondence ya kisheria, basi mimi nitakuwa nafanya zile correspondence zote za sheria. Pia nitakuwa nawakilisha Yanga pia katika masuala katika zile taasisi zote za kisheria, vyombo vyote vya kisheria. Kwa mfano kama Yanga itakuwa inamiliki katika chombo fulani cha sheria, basi mimi nitakuwa naisaidia kuwakilisha nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nitakuwa nafanya masuala yote ya kisheria. Pia nimepewa jukumu jingine pale kwenye masuala ya kisheria, nimepewa na kitengo cha wanachama. Kwa hiyo nitakuwa nadili sana na wanachama kuweza kutengeneza ile proper platform na ile link kati ya uongozi na wanachama, na tuna mpango wa kuanzisha mifumo mipya na ya kisasa ya wanachama. Kwa hiyo nitakuwa nasimamia masuala ya kisheria, pia masuala yote ya wanachama nitakuwa nasimamia mimi. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema mimi ndio mwanasheria wa wanachama, wa wananchi. Au sio?
Kabisa.
Asanteni sana.
Yao. Kama mnavyofahamu, Yanga si ya mashabiki tu au wanachama wa Yanga. Hii Yanga ni urithi wa nchi, klabu ambayo imeanza February 11, 1935, definitely inakuwa ni urithi wa nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa pembeni na kulaumu au na kulia. Uongozi wa sasa umekubali kuifanya klabu kupiga hatua kuwa taasisi bora na mfano wa kuigwa hapa nchini Tanzania. Nimejaribu kutafuta vijana wa Kitanzania ambao watashirikiana na Executive Committee kuisogeza club kwenda mbele kama ambavyo waasisi walikuwa wanafikiria. Miaka 84 mbele tumepata hii nafasi. Kwetu sisi ni faraja kubwa kuweza kushiriki kuijenga Yanga. Mimi kama Thabit, nafasi ya Director of Competition, lakini pia kamati ya utendaji na chairman, kuona kwamba na uwezo wa kukaimu. Lengo langu kuu ni kuweza kusaidiana na wenzangu kuijenga Yanga, mashabiki, other stakeholders, media, kila mtu ana nafasi yake katika kuijenga hii club. Kwa hiyo kwa siku ya leo ningependa kuwashukuru kila mmoja, lakini tuna kazi kubwa. Ninatambua njaa ya wanachama, ninatambua njaa ya mashabiki ambayo kiuhalisia Yanga ni moja kati ya klabu maarufu zaidi Afrika. Kwa hiyo hii klabu tunaokwenda kuwatumikia si Watanzania tu, ni Waafrika ambao wana imani kubwa na maendeleo ya Afrika wenzao. Kwa hiyo ninaifahamu kabisa dhima Ya mimi kuwepo hapa, si kitu kidogo. Tunaomba support ya kila mmoja. Tunaamini kabisa sisi kama vijana, nafikiri mmeona, kama tutawaangusha, hatutawaangusha Watanzania tu, lakini tutaangusha vijana wetu wote wa nchi hii ambao tunalilia kupewa nafasi, na nafasi ndio hii tumepewa. Nafikiri mmeona majina mapya, ni kwa sababu club inataka kusogea, inataka kuamini kwamba ndani ya nchi yake kuna watu ambao wana uwezo, ni wazalendo na ambao wanaamini katika maendeleo. So kwa kifupi, napenda niwashukuru wote. Tunaitakia Yanga, wanasema tunasema daima mbele nyuma mwiko, basi tuishi katika wimbo huo. Asanteni.
Kwanza ni shukuru uongozi kwa kuniamini katika kipindi ambacho nimefanya kazi ya kaimu katibu mkuu kwa kipindi cha miezi 4. Shukrani zangu kwa kamati ya utendaji na shukrani zangu kwa wanachama na wapenzi wote wa Young Africans kwa namna tulivyoshirikiana. Katika hali ya kawaida kibinadamu, changamoto haziwezi kukosa, lakini mwisho wa siku ndio kujifunza. Nimepewa majukumu mengine kwa sababu nia ya dhati ya kuendelea kuitumikia Young Africans bado ninayo. Mimi ni mwana Yanga, nitaendelea kuitumikia Young Africans kwa uwezo wote ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watumishi wengine ambao wameanza majukumu yao siku ya jana na leo wametambulishwa hapa na uongozi. Mkurugenzi wangu wa masoko ambaye nitakuwa chini yake sasa, Bwana Kabea, Bwana Simon na Bwana Thabiti ambaye atakuwa kaimu katibu mkuu kuanzia siku ya leo. Kwa hiyo karibuni sana, hii ni Young Africans, tushirikiane, tufanye kazi kuhakikisha kwamba taasisi yetu inasonga mbele. Wakati tunazungumza mwanzo ulisema kwamba Young Africans jina liko mbali sana, lakini kuna baadhi ya mambo yamechelewa. Kwa huu ni wakati wetu sasa, sisi nadhani bado ni vijana, tushirikiane na uongozi kuhakikisha taasisi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nashukuru sana na karibuni sana.
Asante. Sasa nafasi tano, nafasi mbili bado, mkurugenzi wa fedha na mipango na mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi yeye tulikubaliana kwamba ataanza Disemba 1. Kwa Disemba 1 itakuwa pia ni fursa na yeye kuja kumtangaza na huyo mkurugenzi wa fedha. Kwa hiyo nafasi mbili bado, ila watu wapo. Ni swala tu kwamba wanakotokea inachukua process ndefu zaidi. Na sisi kama kamati ya utendaji tunawaahidi mbele yenu kwamba tutawapa ushirikiano ili waliopanga kuja kuifanyia klabu yale ambayo walifanya walisababisha sisi turidhie kwamba wanaweza wafanikiwe.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.